Jambo, karibu katika Dream Media habari, lakini kwanza ni machache kati ya mengi tuliyokuandalia kwa siku ya leo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amezindua Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 akitaka Watanzania wote kushiriki kuitekeleza. Rais wa mpito wa asili amesema ni kipaumbele chake kuwalinda raia wa Druze wa nchi hiyo baada ya Israeli kuapa kuharibu vikosi vya serikali inayovituhumu kuwashambulia waumini wa dini ndogo katika jimbo la Suweida. Na katika michezo, klabu ya soka ya Simba imesema ipo kwenye mchakato wa kuimarisha kikosi chake na kwamba viongozi wapo katika mataifa mbalimbali kukamilisha taratibu za usajili wa wachezaji. Taarifa hii ya habari inapatikana kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ, lakini pia tufuatilie kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook ni Dream FM na Instagram na X ni Dream FM TZ. Na sasa ni muda wa kuziangazia kwa kina taarifa tulizokuandalia kwa siku ya leo. Uko nami Brown Tinda. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amezindua Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 akitaka Watanzania wote kushiriki kuitekeleza. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa dira hiyo jijini Dodoma, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amesema dira hiyo imezingatia mambo kadhaa ikiwa ni pamoja na mabadiliko ya mfumo wa uchumi wa dunia. Esau Godwin ndiye mwenye undani wa taarifa hii.
Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa dira hiyo jijini Dodoma, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amesema dira hiyo imezingatia mambo kadhaa ikiwa ni pamoja na mabadiliko ya mfumo wa uchumi wa dunia. Kwa upande wake, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi amewataka Watanzania kuipokea kwa matumaini Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025 2050, akisema inaakisi kwa kina dhamana ya kuleta ustawi wa maisha ya wananchi na maendeleo jumuishi ya taifa. Awali, katibu mtendaji wa Tume ya Taifa ya Mipango Daktari Fred Msemwa alieleza kuwa uandaaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050 umeshirikisha kundi kubwa la watu kuliko dira nyingine yoyote, ikiwa ni utekelezaji wa maelekezo ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa Rais, wakati ukizindua mchakato huu ulituelekeza tufanye kazi ya ukusanyaji wa maoni nchi nzima na wananchi wawe huru katika kutoa maoni yao. Jambo hilo tulilizingatia na kazi ya kukusanywa maoni imefanyika kwa ufanisi mkubwa. Tulitumia njia mbalimbali katika kuhakikisha kwamba kila Mtanzania popote alipo anaweza kutoa maoni. Tulipita kaya kwa kaya, nyumba kwa nyumba, ambapo tulikuwa na madodoso ambayo yaliandaliwa mapema ili kuwauliza wananchi wenzetu juu ya maoni yao kuhusu dira na matamanio yao ya namna wanavyotaka nchi yetu iwe itakapofika mwaka 2050.
Naye waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango na uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo amesema asilimia 81 ya watu 1,132,437 waliojitokeza kutoa maoni yao kwa njia ya ujumbe wa simu, tovuti na mitandao ya kijamii walikuwa ni vijana. Esau Godwin, Dream Media Habari.
Madereva wa mabasi yanayofanya safari zake kuanzia stendi kuu ya mabasi Mbeya wamehimizwa kufuata na kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kuepuka madhara yanayoweza kujitokeza ikiwemo ajali. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linaendelea na utaratibu wa kufanya ukaguzi wa magari kabla ya kuanza safari pamoja na kutoa elimu ya usalama barabarani kwa madereva na abiria ili kuwajengea uelewa na kuwakumbusha wajibu wao wawapo barabarani kwa lengo la kuzuia na kudhibiti makosa ya usalama barabarani. Undani wa taarifa hii anao mwanahabari Brown Beni Mboawa.
Akizungumza na madereva hao leo Julai 17, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mbeya, mrakibu mwandamizi wa polisi Notka Kilewa amesema kuwa jeshi la polisi mkoani humo linaendelea na operesheni mbalimbali za ukamataji wa makosa ya usalama barabarani ikiwemo makosa hatarishi.
Kwa majina naitwa mrakibu mwandamizi wa polisi Notka Primus Kilewa, ni mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Mbeya. Nimeongozana na mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani mkoa wa Mbeya kwa ajili ya kuwakumbusha madereva mambo muhimu ya kuzingatia yanayolenga usalama barabarani. Sana sana nimelenga kuhakikisha kwamba wanapokuja hapa kwa ajili ya kukaguliwa leseni zao kabla ya kuondoka safari, waje madereva wenyewe na waje na leseni zao halisi. Kila dereva aje na leseni yake halisi, waache kuja na photocopy, waache kuja na ripoti, waache kuja na leseni za kwenye simu, waache kutaja namba. Na nimesisitiza pia kwa askari wasione kwamba askari wanaofuatilia. Haya ni maelekezo ambayo jeshi limewapa, lakini kwa lengo zuri, kwa sababu hizi kopi na kwenye simu na nini zina rahisi sana kufojiwa. Unaweza kadanganya mtu ana edit, unaweza ka edit mtu anakuwa na kopi lakini kumbe ka edit loss report, mtu leseni yake kafungiwa anachukua loss report, kumbe leseni amefungiwa. Kwa hiyo tumesisitiza sana kila mtu aje na leseni halisi.
Naye mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani mkoa wa Mbeya, Mhandisi Rajabu Guriku, amewataka madereva kuheshimu haki za abiria kwa kuhakikisha wanatimiza wajibu wao wa kutoa huduma bora ya usafirishaji bila kuwepo kwa vitendo vya ukiukaji wa kisheria. Akizungumza kwa niaba ya madereva wengine, dereva wa kampuni ya Superfeo Express Prosper Kilongo amesema kuwa kitu cha msingi kwa madereva ni kufuata sheria, kwani mabasi mengi yamefungwa VTS, hivyo dereva kwenda mwendo kasi ni maamuzi yake binafsi.
Kwa jina naitwa Prosper Nilongo, naendesha gari kwenye kampuni ya Superfeo. Cha msingi sasa hivi ni kufuata tu sheria ili kuepukana na usumbufu unaotokea. Kwa mfano kama kuongeza abiria, kujaza abiria kupita kiasi, hii ni kosa, inafahamika kisheria. Na sisi ni madereva ambao tumeenda shule. Sasa tufuate taratibu tuliopewa. Kama umeenda shule vizuri, kwa nini uzidishe abiria au ukiuke sheria? Ni kufuata sheria tu. Kama overtake, haina haja ya kufanya overtake sehemu ambayo haijaruhusu. Cha msingi ni kufuata sheria, ku overtake maeneo ambayo wameruhusu, basi mambo naona yataenda sawa. Ila changamoto kubwa kwenye mabasi sasa hivi tunatembea kwa VTS. Sasa katika kutembea mwendo kasi, ina maana wewe ndio unaamua dereva kama ni kiuke sheria nitembeze kwa mwendo kasi, lakini sheria zimewekwa takiwa kuzifuata.
Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linaendelea na utaratibu wa kufanya ukaguzi wa magari kabla ya kuanza safari pamoja na kutoa elimu ya usalama barabarani kwa madereva na abiria ili kuwajengea uelewa na kuwakumbusha wajibu wao wawapo barabarani kwa lengo la kuzuia na kudhibiti makosa ya usalama barabarani. Jungu Kuu, Brown Beni Mbwawa, Dream FM.
Mtazamaji wa Dream Media, na kukumbusha kuendelea kufuatia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook na X ni Dream FM na Instagram ni Dream FM TZ. Na sasa tuziangazie taarifa za mataifa mbalimbali kama zinavyoletwa kwako na Claud Elias.
Rais wa mpito wa Syria amesema ni kipaumbele chake kuwalinda raia wa Druze wa nchi hiyo baada ya Israeli kuapa kuharibu vikosi vya serikali inavyovituhumu kuwashambulia waumini wa dini ndogo katika jimbo la Suweida. Katika taarifa yake ya kwanza kwa njia ya televisheni tangu mashambulizi ya anga ya Israel mjini Damascus, Ahmed Ali Shara pia alionya kwamba Wasiria hawaogopi vita. Vyombo vya habari vya serikali ya Syria viliripoti kuwa jeshi lilikuwa likijiondoa Suweida chini ya makubaliano ya kusitisha mapigano na viongozi wa Druze. Lakini haijulikani ikiwa hiyo itaashiria zaidi ya watu 350 walioripotiwa kuuawa tangu mapigano ya kidini kati ya wanamgambo wa Druze na makabila ya Bedouin yaliyozuka katika jimbo hilo siku ya Jumapili ya wiki jana. Serikali ilijibu kwa kupeleka vikosi vyake katika mji wa Suweida wenye idadi kubwa ya watu wengi wa Druze Kwa mara ya kwanza tangu kundi la Kiislamu la Sunni la Shara liongeze mashambulizi ya waasi iliyompindua Rais Bashar al-Assad mwezi Desemba na hivyo kuhitimisha miaka 13 ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Hata hivyo, mapigano hayo yaliongezeka kwa vikosi vya serikali, wakazi na wanaharakati kwa kuwaua raia wa Druze na kutekeleza mauaji hayo kiholela. Na baraza la mawaziri la Rwanda limehitimisha makubaliano ya amani yaliyosimamiwa na Marekani baina yake na DRC Congo na kuahidi kujitolea kuyaunga mkono makubaliano hayo. Tovuti inayounga mkono serikali ya The New Times imeripoti kuwa makubaliano hayo yanawakilisha hatua muhimu katika kushughulikia usalama wa Rwanda, kurejesha amani na utulivu katika kanda ya maziwa makuu na kukuza ushirikiano wa kiuchumi wa kikanda. Tovuti hiyo ilinukuu taarifa kutoka kwa baraza la mawaziri kufuatia makubaliano ya kikao hicho kilichoongozwa na Rais wa Rwanda Paul Kagame. Nchi hiyo ilikuwa ikisubiri kwa hamu kumalizika kwa mazungumzo nchini Qatar kati ya maofisa wa DRC Congo na wawakilishi wa vuguvugu za Machi 23 lijulikanalo kama M23. Rais wa Marekani Donald Trump baadaye alisema Kagame na Rais wa DRC Congo Tshisekedi watakutana hivi karibuni katika ikulu ya White House kutia saini makubaliano ya mwisho ya amani. Niliyekuletea habari za kimataifa ni mimi Claude Eliasim.
Na mtazamaji, huyo ni Claude Elias katika habari za mataifa mbalimbali. Na katika michezo, klabu ya Simba imesema ipo kwenye mchakato wa kuimarisha kikosi chake na kwamba viongozi wapo katika mataifa mbalimbali kukamilisha taratibu za usajili wa wachezaji. Huyu hapa Ramadhani Kasim akikuletea mkusanyiko wa habari za michezo.
Katika michezo, klabu ya Simba ya jijini Dar es Salaam imeendelea kuimarisha kikosi chake, ambapo hivi sasa kupitia meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Ahmed Ali amesema kwamba viongozi mbalimbali wa klabu hiyo wapo katika mataifa mbalimbali kukamilisha dili la wachezaji ambao watakuja kuongeza nguvu ndani ya kikosi hicho. Ikumbuka kwamba klabu ya Simba ndio wawakilishi wa Tanzania kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu ujao pamoja na Young Africans, huku Azam FC na Singida Black Stars wakiwakilisha Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwingineko, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars bado iko nchini Misri kwenye kambi ya wiki 3 kuelekea mashindano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani kwa maana ya CHAN ambayo anataraji kuanza mapema mwezi ujao kwa maana ya tarehe 2 ya mwezi wa 8. Baadhi ya wachezaji wamekuwa wakieleza maandalizi yanavyokwenda huko nchini Misri, ambapo wanakiri wazi kwamba kambi ni nzuri na hivyo na matumaini makubwa ya kufanya vyema katika mashindano ya CHAN mwaka huu. Tukimalizia katika habari za michezo kimataifa ni kwamba nyota wa klabu ya Brentford Bryan Mbeumo amekuwa lulu kwa mashabiki wa Manchester United, ambapo klabu hiyo hivi sasa imekuwa ikimwania nyota huyo ili kuongeza nguvu ndani ya kikosi cha Ruben Amorim. Mara kadhaa klabu ya Brentford wamekuwa wakikataa ofa kutokea Manchester United, na mara ya mwisho klabu hiyo imeweka mezani dau la pauni milioni 70 ambalo sasa Manchester United wameongeza nguvu na kufikia dau hilo, lakini kwanza wameanza na paundi milioni 65 ambapo paundi milioni 5 zitafuata baadaye. Mashabiki wengi wa Manchester United wamekuwa wakisubiri dili hilo kukamilika na kuona kwamba nyota huyo anatua katika viunga vya Old Trafford ili kuongeza nguvu katika kikosi cha Ruben Amorim, meneja wa Manchester United. Hizo ndizo habari za michezo na hii ni Dream TV.
Na kabla ya kuhitimisha Dream Habari, ni kukumbushe tena machache kati ya mengi tuliyokuwa nayo kwa siku hii ya leo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amezindua Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 akitaka Watanzania wote kushiriki kuitekeleza. Rais wa mpito wa asili amesema ni kipaumbele chake kuwalinda raia wa Druze wa nchi hiyo baada ya Israeli kuapa kuharibu vikosi vya serikali inayovituhumu kuwashambulia waumini wa dini ndogo katika jimbo la Suweida. Na katika michezo, klabu ya soka ya Simba imesema ipo kwenye mchakato wa kuimarisha kikosi chake na kwamba viongozi wapo katika mataifa mbalimbali kukamilisha taratibu za usajili wa wachezaji. Na huo ndio mwisho wa Dream Media Habari. Endelea kutufuatilia kupitia Kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook ni Dream FM na Instagram na X ni Dream FM TZ na kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ.